Hussein Machozi. Mambo vipi? Inakuwaje?
Kama dawa inakuwa haina noma.
Sana mzee. Habari za Italy?
Fresh kama dawa.
Mimi eh? Mchezo vipi?
Kiaina unaendelea.
Kitu ambacho nataka kujua kabisa cha kwanza ni kwamba jina ambalo unatumia kwenye muziki ndio utatumia kwenye michezo?
Inategemea kwa sababu ndo kwanza tunaendelea. Kwa hiyo sijachagua jina bado, natumia jina la Hussein kabisa la ukweli. Lakini ikitokea kwamba tunalisajili lile la muziki basi tutafanya.
Kwanza kuzungumzia mazingira kwanza ya Italy kwanza.
Okay.
Kuna utofauti gani, kipi ambacho ume experience kipi?
Alright, kiukweli ni kwamba kuna vitu vipi ambavyo mimi nilikuwa sivijui vinaendelea duniani na nimevikuta kwa macho yangu mwenyewe, nimeshuhudia. Alright, kwa mfano muziki wa kule si kama wa kwetu ambao unafanyika huku. Yaani industry ya kule iko tofauti na huku. Kwa kuna vitu ambavyo nime experience ambavyo pia nitajitahidi kuleta na nyumbani, huenda vikafanya mabadiliko fulani, au sio? Kwa hiyo vitu kama hivyo yani. Yeah.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto misosi. Chakula kimekuwa kigumu sana mzee kula kwa sababu okay, kawaida, lakini usichukulie vibaya. Okay, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kule mzee kila restaurant kinapikwa kitimoto. Ushanielewa? Kwa hiyo inabidi sasa mimi niende supermarket ninunue chakula ambacho nahisi naweza kupika na kuja napika. Na unajua mtoto wa kiume kupika kila siku inakuwaje. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kwa upande wangu mimi kuishi kule kwa upande wa misosi. Lakini mambo mengine yako fresh. Yeah.
Na watazamaji ambao wanakufuatilia sasa hivi nadhani wanaelezea hadi safari ya Italy imepangishwaje, imekuwaje mpaka ukaenda na mipango
Okay, safari ya Italy imekuja tu automatically, au sio? Na imekuja kwa sababu ya project zangu mimi pia, kwamba nahitaji kubadilika, nahitaji kufanya mabadiliko kwenye industry, ukizingatia nimekaa muda mrefu. Umeona mpaka watoto wakaanza kunijambisha, watoto wadogo unajua kujambisha sana. Okay, kwa hiyo nikahitaji mabadiliko kidogo. Kwa hiyo nikajikuta natobokea kwenye sehemu nyingine ya dunia, au vipi? Kwa hiyo kilichonipeleka kule ni mambo mengine, lakini muziki nikajikuta na ushika zaidi kuliko kitu ambacho kimenipeleka kule. Okay, shule ndio ilikuwa imenipeleka kule na vitu vingine, lakini muziki unajua uko kwenye damu tu. Kwa hiyo nikajikuta naendelea kufanya kile kitu ambacho nilikuwa nafanya nyumbani pia. Yeah.
kazi ya Kenya tayari ushaandika
Kenya nilikwenda kama nilivyokwenda Italy. Japo Italy nitarudi tena kwa sababu bado sijamaliza kitu ambacho nilikuwa nafanya, au sio? Kenya nilikuwa nimeenda tu kwa sababu kwanza ukilinganisha na jirani, alafu pia muziki wangu Kenya ulikuwa umeshika, sio umeshika hadi leo umeshika. Kwa hiyo riziki ilikuwa inapatikana kule kubwa kuliko Tanzania. Kwa hiyo nikajikuta mara nyingi nakuwa naenda Kenya, narudi Tanzania. Mpaka watu wengine wakawa wanasema nimehama nini, hapana.
kikubwa ambacho umewaandalia fans wako huko baada ya kuwa Italy
Okay, kuna audio na kuna video. Okay, video imefanyika kwenye mazingira tofauti kabisa, kiasi kwamba ukiangalia video na video zinazofanyika nyumbani tofauti, au sio? Mimi sipendi kuongea sana, ila nataka kazi zangu ndo ziongee, kwa sababu mara nyingi mimi nakuwaga sio muongeaji, au sio? Kwa hiyo audio na video itadhihirisha Hussein Machozi mpya, itadhihirisha kazi ya mimi hapa mpya inakuwaje. Yeah.
ya zote zimefanyika chini ya management na uongozi wa kule kule, au kulikuwa kuna support kutoka nyumbani kufanyia kazi zote?
No, audio imefanyika kwa Manuota Combinenga, Combination Sound. Video imefanyika kule kule, yani chini ya uangalizi wa kule kule. Hakuna director msafirisha kufika kule, si unajua inakuwa ngumu. Kwa hiyo video imegongwa kule kule. Yeah.
Kutudokeza kidogo jina na ndani ya muda gani tutegemee itakuwa tayari
Okay, mimi ningependa tu jina tuliweke chini ya kapeti, lakini ngoma nadhani ndani ya wiki itakuwa tayari iko on air, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho pia kimenileta. Yeah.
Wazungu wazungu sana.
Wazungu hapo, kwa kuzingatia mimi sehemu ninayoishi ni mweusi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo najikuta mpaka nimekuja nyumbani naangalia ngozi nyeusi hivi na Kama nashtuka hivi, unajua japo nimezaliwa nyumbani, lakini kule ukishazoea kuishi na watu tofauti tofauti unakuwa unashtuka ukirudi nyumbani. Kwa mfano kama joto nimelivamia vup. Yeah.
Baridi moja ya changamoto pia.
Si baridi ni kitu cha kawaida, au sio? Lakini kwangu mimi ilikuwa ni ngumu mpaka kuja kuizoea. Ikaenda ikaenda nikaja nikazoea na nikawa naishi kuliko hata wenyeji. Yeah.
Ule mchezo vipi? Sijauelewa bongo bongo nini ni kama uelewi.
Okay, hauelewi, naamini iko siku atauelewa kwa sababu ndo mimi ninayofanya na mimi ndo niloamua kuingia kwa miguu miwili, au sio? Sijaribu kwa sababu nimejifunza mchezo ndani ya wiki moja na nikawa nimeweza. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha mwenyewe kakiri kwamba jamaa mkali. Kwa hiyo sina cha zaidi ya kuingia kwa miguu miwili. Ukishaona kitu kinakufuata basi kifate. Yaani ukishikwa shikilia. Yeah.
Watoto wa kizungu wanaamini kwamba wanaume wenye ngozi nyeusi wako wana nguvu fulani hivi katika mambo fulani. Hilo likoje na kitu gani?
Hiyo kweli. Hiyo kweli. Hiyo kweli, na jinsi unavyoiona ndiko hivyo hivyo hivyo.
Usumbufu ulikuwa unaupata.
Kinoma, si unajua dhahabu ikishakuwa kwenye mawe inaonekanaga yenyewe.
Ulikuwa uone kama ni golden chance hivi?
Sinaga feeling na watu kama wale. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nilikuwa naona kawaida tu. Yeah, labda mtu niamue kumfeel mwenyewe, lakini sio kwa sababu nina chance ile basi ndo nifanye vurugu ambazo zinataka kufanywa vile. Hapana. Ule sio binadamu. Na sio mazingira nilokulia mimi, sikufundishwa hivyo. Yeah.
Na unapokuwa kule kuna story ambazo za Tanzania zimekuwa ofisi wanaona najua unafuatilia sana.
Yeah.
Kipi ambacho kilikuhit sana ukiwa kule?
Siasa. Yeah, siasa kwa sababu ilikuja vizuri kiasi kwamba mpaka ikafunika muziki, ushanielewa. Kwa hiyo ndo kiukweli ni kwamba ndo kio kimenichukua zaidi mpaka nikawa nafuatilia sana. Yeah, ndo hivyo, ndo mazingira yetu tuko nayo hivyo. Kwa hiyo yeah.
Na kile ambacho kimewakuta wasanii wenzako zilikufikia taarifa hizo?
Issue za kutekwa zote najua. Yeah, unachukulia kawaida kwa sababu kama mtu ametekwa na akarudi salama ni jambo la kushukuru. Au sio? Ningekuwepo na mimi ningekuwa mmoja katika waongozaji harakati kuhakikisha ile swala linapotea, lakini kwa sababu wenzangu pia wapo wameweza kulisimamia hili na watu wamerudi salama na tuko salama wote tunakomaa. Yeah.
Actually tunaona sasa hivi Hussein Machozi nchi yako kidogo unaipitia mchongo, una check sana madili ya nje. Fursa zinakutafuta, unapata fursa sana za nje zinakufuata sana. Ama wewe unacheki, yani wewe ndio unachanganya kitu kuona wapi kuna fursa unatumia hiyo.
Mimi yani kwa upande wangu naweza nikawashauri pia na wasanii wenzangu wasiwe na plan moja tu. Watu wawe na plan B, au sio? Tutaweza kuwa sio waoga, tutaweza ukishakuwa na plan B hauwezi kuwa mnafiki, hauwezi kuwa muoga. Umeshanielewa? Yeah, huwezi kumuogopa mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe tu na plan B, yani akili ifanye kazi kuliko yani ifanye kazi mara 100. Umeshanielewa eh? Ndio tutapata yale mapinduzi ambayo tunataka sisi. Lakini ukiwa na plan moja utakuwa muoga, utakuwa mnafiki. Yeah.
Sio inamaanisha kama umejipanga kwenye mchezo na pia kufanya muziki.
Yeah, kuna mdau mmoja aliandikaga kitu kwamba hii game sio ni vita, sio mchezo. Kwa hiyo nikagundua la kumbe hii ni vita, basi wacha tupigane wote. Mimi nilikuwa najuaga mchezo tu. Umeona? Kwa hiyo kama ni vita basi wacha tuingie wote. Yeah.
Hebu tuambie ni
Okay. Cha kwanza ni nchi yenyewe safi. Au sio? Safi, hiyo hatubishi, wenzetu wako mbele. Au sio eh? Cha pili ubinadamu wa watu. Unajua sio tunasikiaga tu jamaa wa baguzi wa rangi na nini, lakini si hivyo hivyo ambavyo tunajua. Mtu unatakiwa ujue, yani ukae na mtu ndio umuelewe, au sio? Mimi nimekaa na wale watu sijai kuona wamenibagua wala sijai kuona wamenifanyia chochote kibaya. Wanaishi na mimi kama ndugu yani, japo wanijui. Ushanielewa? Vipo vitu vingi vya kutofautisha na kwetu, lakini nadhani hicho hivyo ndo kama main hivi. Yeah. Vyakula tunavyokula huku ni tofauti na kule, mzee, tofauti sana. Yeah, mi tangu niwepo hapa mi sijai kula chizi. Lakini kule ndo vyakula vya kila siku. Ushanielewa eh?
Yeah, kwa hiyo vipo vingi, japo sivikumbuki haraka haraka, siwezi nikavikumbuka vyote, lakini viko vingi sana.
Ulipata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzako kule?
Mmoja tu. Nilikutana na jamaa mmoja tu hapa Dar es Salaam, anakaa Ukonga. Ya, anaishi kule yeye na familia kila kitu miaka mingi. Kwa hiyo nilikutana naye yule tukapiga piga story. Yeah.
Najua alikuwa na hamu ya kuja kufika pale Tanzania.
Ya, pia alivyosikia Hussein Machozi yuko Italy, alijaribu kuniconnect na Watanzania wengine. Nikaenda nikafanya show moja hivi ya kusaidia watoto yatima wa Tanzania bure. Nikajitolea kufanya vile. Umenielewa? Kwa hiyo nilikutana na baadhi ya watu wa Tanzania, Burundi, Kenya, umeona Uganda, tukafanya kitu pale kwa ajili ya watoto yatima ambao wanaishi Tanzania.
Na wewe umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wamekuwa na maswali na pia ni swali lipi ambalo uliulizwa na mshirika wako Swali
Okay, kuna swali limekuwa likijirudia mara nyingi sana na nimekuwa nikilijibu lakini siamini kama nalijibu sahihi. Ni swali la mimi, Tetemesha na Kid Boy. Hiyo imekuwa ngumu sana kwangu mimi kwa sababu sijui Kid anafikiria nini wala sijui Tetemesha anafikiria nini. Kwa hiyo nimekuwa nikijibu tu bana, iko sawa, iko siku mimi na Kid tutakaa tutaongea, lakini kiukweli huwa inakuwa ngumu sana kulijibu swali lile na limekuwa likijirudia sana mara nyingi. Watu wameliuliza sana kwa sababu nadhani umeona utofauti wa mimi wa kipindi kile na utofauti wa mimi wa sasa hivi. Yeah.
sasa hivi
Yeah, tumeongea na Combination lakini bado hatuja sign na kazi zimeshaanza kutoka kama hivi, kazi ya sasa hivi itatoka. Yeah, nadhani itakuwa chini ya Combination. Bado hatuja sign na hatujaongea lolote katika kusign. Tuko mbioni, umeshanielewa? Kwa hiyo tutakaa, tutazungumza, tutasign, taarifa zitawafikia watu. Yeah.
gani ambacho
Walisema nimekufa. Kuna kipindi waliandika Hussein Machozi rest in peace. Kuna picha zilikuwa zinapostiwa rest in peace. Ilitokea na jamaa mmoja alipata ajali Dodoma, anafanana na mimi, akakatika kichwa. Sasa kile kichwa akawa anafanisha na cha Hussein Machozi. Umenielewa? Kwa hiyo wakawa wanasema Hussein Machozi amekufa. Hiyo iliniathiri mimi, iliathiri familia yangu pia, au sio? Kwa sababu mama yangu pia alipata shock, akaanguka, kalazwa, umenielewa, kwa sababu ya ile story. Kwa hiyo iliniumiza sana. Story za kidakudaku hizi zinakuwa miusho.
Na michezo miwili na Musa Hussein Machozi.
Yeah.
Football uko vizuri. Unajua ni mtu mwanaume lakini pia kuna masomo.
Yeah. Yeah.
Haya majukumu naona ni makubwa kwa upande wako ama umeamua
Pia umesahau moja, pia niko shule, kwa hiyo kuna vitu vinne. Yeah.
haya majukumu yote na mambo yako, mpira wa miguu umeacha kabisa,
Kichwa chako kikiwa kinafanya kazi utamudu vyote. Mpira anacheza, nateleza, wanaita skiing, au sio? Nafanya muziki na pia nasoma. Umeshanielewa?
una mahusiano.
Yeah, yani kila kitu kina muda wake. Yeah.
Jibu lolote ambalo umepata kupitia mchezo wa Barafu ambao ulikuwa
Hapana, ila nimeshashinda mchezo mmoja, nimekuwa nafasi ya kwanza. Yeah, nikapewa zawadi na nikirudi tena naenda kuingia kwenye timu moja kwa moja. Na nimechelewa kuingia kwenye timu kwa sababu ya uraia pia. Umeona, hauwezi ukawekwa tu kirahisi rahisi, lazima kuna process uzifuate hata kama ni mkali kiasi gani. Yeah.
Kuna wasanii unajua utakuwa una chat sana kwa hapa Tanzania. Kuna mtu najua alikuwa karibu sana na wewe kipindi uko kule. Ni nani hapa Bongo ambaye kidogo umekuwa in touch na umezidi kwenye simu hapa na pale na social media ambao mmekuwa karibu sana?
Watu wengi niko nao karibu, wasanii wengi, lakini sijui niseme nani. Okay. Nimekuwa nikichat na Ali Kiba mara nyingi. Yeah. Yeah.
Kwa kuhitimisha, zungumzia mapokezi tu ambayo umeona.
Bana, mimi nafurahi kwanza kuona kamera. Mimi sijawahi kupokelewa airport kama hivi, au sio? Hii ni first time kwa Hussein kupokelewa airport kama hivi na kamera kibao. Hii ni kuonyesha kwamba watu kwenye huu wakati wa pili, nafasi hii ya pili nadhani nitapewa vizuri na Watanzania. Kwa sababu Tukio tu kama hili, hata mtu ambaye amekuja airport ama amesafiri amedondoka, ni kitu fulani kigeni sana cha ajabu, unajua. Mimi nashukuru kwa watu ambao wamekuja na nashukuru kwa support ya vitu ambavyo naviona, mic zote, kamera zote. Nashukuru sana kwa sababu ni nafasi pekee ya mimi kuongea kile ambacho ninacho na kukifikisha kwa mashabiki vile vile kilivyo. Yeah.
Karibu sana kwenye Panorama.
Mashabiki ambao pengine wanapenda kupata habari zako moja kwa moja wataposta na kupata kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, mitandao ya kijamii yote natumia Hussein Machozi. Ila Twitter natumia Machozi Hussein. Hussein Machozi Facebook, Hussein Machozi Twitter, Hussein Machozi Snapchat, Hussein Machozi, no, Machozi Hussein Twitter. Yeah. No, Machozi, Hussein Machozi Mia. Hussein Machozi Mia Instagram. Yeah.